Ujenzi wa shule hii jumuishi unakusudiwa kutatua changamoto kubwa ya utoaji wa elimu kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum waliokuwa wakisoma katika shule ambazo zimekosa miundombinu ya wanafunzi wenye mahitaji maalum. Shule tunayozindua leo imejengwa kupitia mradi wa ESPJ kama ilivyoelezwa. Shule ambayo leo nimepata heshima ya kuifungua na taifungua hivi punde ni shule jumuishi ya msingi ya kwanza ya mfano ambayo huwezi kuiona sehemu yoyote Tanzania kwa ukubwa, wingi wa miundombinu na ufikivu kwa kila mwanafunzi wenye mahitaji maalum. Najua kuna shule nyingine sasa hivi tunakamilisha ambayo itakuwa na elimu awali, msingi na sekondari. Lakini kwa sasa hivi shule hii hapa haina mfano Tanzania nzima. Shule hii ina miundombinu ifuatavyo. Kwanza, jengo la utawala moja likiwa na ofisi 6 za walimu na ukumbi na vyoo. Pili, madarasa 12 yakiwa na ofisi za walimu katikati ya darasa moja na jingine. Kama mlivyoona, wazazi na wageni wengine wote. Wanafunzi hawa kwa kuwachanganya na wenye mahitaji maalum wanahitaji uangalizi wakati wote. Kwa kila baada ya darasa moja na jingine, katikati kuna walimu ambao hata wakiwa ofisini wanaona kinachoendelea katika yale madarasa. Tatu, bwalo lenye uwezo wa kuhudumia wanafunzi 300 kwa mara moja likiwa limeambatanishwa na jiko na store. Nne, mabweni 4 yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 480 yakiwa na vyumba maalum ambavyo ni self-contained kwa wanafunzi wenye ulemavu wa viungo wanaotumia wheelchairs kwa ajili ya privacy. Tano, nyumba za walimu ziko 9 zikiwemo za matron na patron katika kila mabweni ya wasichana na wavulana kwa lengo la kufuatilia usalama wa watoto na kutoa msaada wa haraka unapohitajika. Uwepo wa nyumba za walimu katika mazingira ya shule unasaidia walimu kuwa karibu na wanafunzi, kurahisisha ufundishaji na kuwasaidia kwa karibu pale wanapohitaji msaada. Sita, audiology room kwa ajili ya kupima kiwango cha usikivu kwa wanafunzi viziwi, kwani kila baada ya miezi 3 wanafunzi wanatakiwa kupima mabadiliko ya kiwango cha usikivu. Na kama nilivyosema, nimeona jengo hilo na nimeambiwa mahitaji ya vifaa tunaenda kuweka kwenye budget. Tunaamini bunge letu litaidhinisha bajeti hiyo na vifaa vitaingia katika jengo hilo. Saba, resource room 6 kwa ajili ya wanafunzi kuhifadhia vifaa saidizi, kujifunzia namna ya kutumia vifaa saidizi na kufanya majadiliano kuhusiana na masomo yao. Nane, tanuru la kuchomea taka moto kwa ajili ya mahitaji ya wanafunzi wenye mahitaji maalum wa kike. Tisa, shule na vyoo vya kawaida na vyoo maalum. Vyoo maalum kwa ajili ya wanafunzi wasioona na wenye kutumia wheelchair. 10, karakana 6 ambazo ni za ushonaji, useremala, saluni na magari. Na ila karakana linaendana vizuri sana na mapitio ya mitaala, ambapo sehemu ya shule zetu itaendelea kuwa sasa ni shule ambazo zinatoa mafunzo ya ufundi stadi, kwa matumaini kwamba kadri tunavyoenda mbele idadi ya shule zinazotoa mafunzo ya ufundi stadi itaongezeka kwa ajili ya kutoa ujuzi unaoweza kutumika mara moja na wanafunzi wanaposoma. Na 11, vyoo matundu 30 ya madarasani na mabwenini. Aidha, vyoo maalum kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum na vyoo na vyumba maalum kwa ajili ya wasichana. Ndugu washiriki mlioko hapa, serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeweka mkazo katika kukabiliana na vikwazo vya kijamii, kiuchumi, kimtizamo, kiteknolojia ili kuhakikisha wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaandikishwa, wanajifunza na wanamaliza na ufaulu wa juu. Hatua ambazo serikali ya awamu ya 6 imechukua mpaka sasa hivi ni pamoja na kwanza, kutoa mafunzo kwa directors of students, deans of students na warden wa vyuo vikuu vyote nchini kuhusu namna bora ya kuwabaini wanafunzi wenye mahitaji maalum na kuwahudumia wanafunzi hao maalum katika ngazi za vyuo vikuu. Pili, imetoa mafunzo kazini yamewaka kwa walimu 1882 wa elimu maalum nchini kwa walimu wanaofundisha wanafunzi wenye mahitaji maalum. Tatu, imetoa scholarship iitwayo Samia Scholarship kwa wanafunzi waliofaulu vizuri sana katika masomo ya sayansi na ambao wataamua kwenda kusoma masomo ya sayansi, uhandisi au elimu tiba ya vyuo vikuu. Chini ya utaratibu huu, Upendeleo maalum umewekwa kwa wale wanafunzi wenye mahitaji maalum waliofaulu vizuri sana kama kundi moja linaloshindanishwa lenyewe, na wenyewe wamepewa Samia Scholarship. Na hivyo tumepata wanafunzi 12 wenye mahitaji maalum waliofanya vizuri katika masomo ya sayansi, yani PCM, PCB na PGB, na ambao wameamua kwenda kusoma masomo ya uhandisi, masomo ya sayansi na elimu tiba ya chuo kikuu. Na hiyo ni juhudi za rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Chapisha vitabu vya Braille na maandishi yaliyokuzwa kwa ajili ya wanafunzi wasioona walioko elimu ya awali, msingi na sekondari kwa masomo yote. Na sasa hivi vitabu vya Braille vya elimu ya awali vipo katika uchapishaji. Hii haijawahi kutokea katika nchi yetu tangu tupate uhuru. Ni jitihada za serikali ya awamu ya sita. Tano, serikali inaendesha zoezi la upimaji wa kiwango cha ulemavu na uelewa kwa watoto wenye mahitaji maalum katika kituo cha upimaji cha kitaifa Dar es Salaam, Uhuru Mchanganyiko, na katika mikoa yote na halmashauri zote nchini kwa lengo la kubaini kiwango cha ulemavu kwa ajili ya kuwapa vifaa saidizi na kuwapanga katika darasa stahili ili wajifunze kulingana na mahitaji yao. Kwa mwaka wa fedha 2022-2023 watoto 1060 wamepimwa na kupewa afua stahiki kwa ajili ya kusoma. Narudia tena, Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ni maagizo yake mahususi watoto wote waende shule na asiachwe mtu kwa sababu ana tatizo la ulemavu. Asiachwe mtu kwa kosa, sijui bahati mbaya, sijui kwa kosa lake la kijinga kapata ujauzito. Wote wasome, na juhudi hizo zimeendekezwa. Ndio maana tunajenga shule kama hizi kuhakikisha kwamba tunatekeleza maagizo ya rais wetu. Na ndio maana jambo la sita ambalo limefanyika, serikali hii imejenga shule jumuishi za mfano, ikiwepo hii ya Lukuledi, nyingine mbili, moja iko Mbuye iko Geita na shule ya Patandi iko Arusha, na Patandi tayari imechukua wanafunzi ni kwa ajili ya sekondari. Saba, imewalipia ada, usafiri, posho za kujikimu na bima ya afya wanafunzi wenye mahitaji maalum walioko shule ya msingi na vyuo vya kati na kuwalipia usafiri. Nane, serikali ya awamu ya sita imegawa vifaa kwa wanafunzi wa elimu ya msingi, sekondari, vyuo vya ualimu na vyuo vikuu vikiwemo bajaji 35, kompyuta 68, tablets yani vishikwambi 172, shime sikio 106, emboza mashini 14, wheelchairs 253, box 100 za karatasi za braille na fimbo nyeupe 300 na kadhalika. Na tisa, imeandaa mkakati wa kitaifa wa namna bora ya kujiandaa na kukabiliana na majanga katika sekta ya elimu ya 2022 2023 hadi 2026 2027 kwa lengo la kuwasaidia wanafunzi wenye mahitaji maalum kufahamu aina za majanga na namna bora ya kukabiliana nayo. 10, serikali imeandaa mkakati wa taifa wa elimu jumuishi wa 2021 2022 hadi 2025 2026 na miongozo mbalimbali ya elimu jumuishi ikiwemo mwongozo wa uanzishwaji na usimamizi wa shule maalum na jumuishi na mwongozo wa kuwarudisha wanafunzi walioacha shule kwa sababu mbalimbali ikiwemo za ulemavu. 11, serikali imeandaa kamusi ya lugha ya alama ya vifaa vya ufundi nchini ili kuondoa mkanganyiko uliopo na kuwasaidia wanafunzi viziwi kusoma vyuo vya ufundi bila changamoto yoyote ya kimawasiliano. Na 12, serikali katika kukabiliana na upungufu mkubwa wa walimu wa elimu maalum, Wizara ya Elimu imeongeza vyuo viwili vya Mpwapwa na Kabanga ili kutoa elimu kwa walimu wa elimu maalum. Kwa mwaka wa fedha 2021 2022 walimu 450 wameanza mafunzo katika vyuo hivyo katika fani ya elimu jumuishi. Wizara kwa mwaka wa fedha 2022 2023 inatarajia kuongeza vyuo viwili vya Songea na Bunda katika kutoa kozi za elimu maalum na jumuishi. Na mwisho, serikali imefanya zoezi la kuwatambua na kubaini mahitaji ya wanafunzi wenye mahitaji maalum wanaosoma kwenye vyuo vya VETA, vyuo vikuu na vyuo vingine na shule za dini na binafsi na vyuo vya ualimu na kutoa afua stahiki kulingana na mahitaji yao walioainisha. Ndugu washiriki, napenda kutumia nafasi hii kutoa wito kwa viongozi na taasisi zinazojihusisha na utoaji wa elimu maalum kuendelea kushirikiana na serikali kuhamasisha umuhimu wa elimu kwa watu wenye mahitaji maalum. Aidha, napenda kuziasa familia na wadau wa maendeleo Kuendelea kutoa umuhimu wa kuchangia juhudi za serikali katika kuwapatia huduma stahiki wanafunzi wenye mahitaji maalum zikiwemo bima za afya, vifaa saidizi, kuwajengea mabweni, ada, posho za kujikimu masomoni ili waweze kushiriki kikamilifu katika elimu.